Kwa hivyo kama alivyosema Samatta ni kijana ambaye amefanya makosa ambayo dhamira yake inampelekea kwenda kurekebishwa makosa. Kwa hivyo si kwamba sio mwanafamilia ama sio mtu ambaye anastahili ama sio hataweza kuja kuwa mtu fulani baadaye, hapana. Yaani CV yake ya yeye kwenda kurekebishwa makosa, tabia haiwezi kumzuia yeye kutokuwa mtu fulani baadaye. Hata Mandela aliweza kufungwa kwa sababu ya kutetea taifa lake. Lakini hata kijana mdogo ambaye ana ndoto zake zisiweze kuvunjika na uwezo akawa mtu fulani baadaye. Anaweza akawa Samatta, anaweza akawa Alikiba, anaweza akawa Mama Samia, anaweza akawa Manara, Yote anaweza akafanikisha ndoto zake hata kama amepitia matatizo kama hayo.
Manara
Mimi ningependa kusema kwamba sitaki kulizungumzia sana hili, ila nadhani wote mmesikia hapa alichokisema huyu bwana. Anasema mimi nimeleta wachezaji kutoka nje, afu nimewaficha, sijawatoa, yani sijawatangaza, sitaki kusema. Hivi mimi na naye anacheza nje. Sema ndio ukweli wenu. Kwa kashatoa siri yake hapa. Yaani mimi mtu ambaye niko sawa kiakili huwezi kunipiga kimaneno.
wanacheka kule,
Mbwigi wanasemaga kuna lile neno kwa sababu mtu mzima afanyaje?
Mtu mzima uzee wa Simba kwanza sio ujana wa fisi.
Huyu ananipiga mimi mafumbo kwamba yeye kumbe ndo kaja na wachezaji.
Tafuta mpira upande.
Subiri. Uzee wa Simba sio kijana?
Ujana ofisi.
Sio ujana wa fisi. Hata akiwa mzee ndo ana madhara zaidi kuliko akiwa kijana.
Ao, kwa hivyo yani kitu kama hicho nadhani tayari sisi watu wenye akili zetu tushaelewa kwa sababu gani umeongea hivyo. It means kwamba una kikosi chako tayari ushakiandaa kutoka nje, walete hapa. Wewe walete hapa. Sisi tuna watu.
watu wake marefa, hiyo ndo shida.
Sisi tuna watu. Mzee mpira alisemaje?
Sisi tuna watu.
Tuna watu. Mimi nataka nikuoneshe kwamba Tanzania, wewe unaleta watu wako nje hapo. Tanzania kuna vyuma. Kuna watu wanatamani kuwafuata huko huko. Wakina nani mpole sijui nani.
Umemleta mpole.
Sijasema nimemleta.
Aache marefa, alete wachezaji, aache marefa, wache marefa wachezeshe mpira wao.
Yes. Marefa mara mwisho wewe Samatta ndio uliweza kumnini.
Ah,
Sitaki kutaja jina lakini wewe ndio ulikuwa umeongea na wewe nani akawapeni penalty. Akawapeni offside mbili, magoli ya offside mawili mkashinda. Sisi penalty zetu zilikuwa za halali kwa sababu walikuwa wakishika.
ndugu yako anakucheka ule.
Nothing much.
Wewe ndo ulihusika wewe. Dilidili na marefa.
Yeah, la pili ningependa kuzungumzia kwamba hii ni burudani na jezi za Samakiba this time zimefanywa kwa ustadi mkubwa sana. Nadhani mmeziona, alizitambulisha hapa Bugatti.
Ya bin
Kwa hivyo zitapatikana pia uwanjani, unaponunua unakuwa umechangia pia, lakini vile vile inapendeza ukiwa tutambuane kwamba wewe ni wa Samatta ama wa Alikiba, tujue tuko wangapi, tuwapige kiidadi na tuwapige kimagoli.
Labda tuwaulize hao wenyewe hapa. Wanaweza wakawepo hapo.
Hawasemi, wataharibu content.
Ananyosha mikono hapo. Hamna hata timu Samatta hapo jamani.
Timu Samatta na imani wapo. Kwani tunafikiwa kukubali si bado tunajua mtu anayekukubali kimya kimya ile ndio anayekukubali kiukweli.
Oh yeah. Hamna hata mkono mmoja du.
Na mimi naona kama tuishie hapa.
Natoka kweli.
Lakini ngojeni, hivi ngojeni nyinyi waandishi baadaye msinipe tabu. Ali na Mbwana wote wamegoma kutaja vikosi vyao, na utamaduni wetu wa kila mwaka lazima tutaje wachezaji hasa wale muhimu kwa kila upande, ili hiyo ndo content. Kwa hiyo kama mratibu Ali hapa huwezi kuondoka bila kunitajia wachezaji wako, hawa wapate content na Mbwana ataje baadhi ya wachezaji wake, sababu hiyo ndio content.
Baadhi.
Baadhi, sio wote. Unaweza ukataja sasa, sio unamtaja Abdu tu, sio unamtaja Abdu peke yake, taja
Ha? Hawezi kutaja silaha sasa, silaha hawezi kuzitaja au vitu vingine.
kwa Abdu sio silaha. Sasa juzi alikosa goli ile na goalkeeper akaupeleka juu.
Abdu ni kiazi kabisa. Alinizalilisha sana.
Wewe tutajie wachezaji wako watatu.
Abdu alinizalilisha. Mimi sitaki kutaja na kutajia wachezaji ambao hatari yani. Sitaki kutajia wachezaji, sina wachezaji viazi. Hilo la kwanza. Ila kama ilivyo ada, mwanzo ulimtambulisha Samatta, akataja akawa wa kwanza. Sheikh, karibu sana.
Ah we.
Anza.
Tufanyeje?
Anza kubwabwaji.
Mtaje mmoja.
Toa asili yako.
Mtupie mmoja. Mmoja kwa mmoja.
Mchezaji Samatta yupo, si wote mnamfahamu.
Haya.
Alikiba yupo.
Namba mbili, mpe
Sasa wana sababu gani kutaja?
mmoja.
Siri ya tamu.
Yaani ndio kutaja wachezaji jamani, mshasikia mpira wapi huo? Mechi na kucheza wachezaji wanafanya siri.
Nilikuwa na wachezaji wangu msimu wa mwaka wa tatu. Mimi nina uhakika mpaka dakika ya mwisho mchezaji huyu ni wa kwangu. Akaenda kucheza kwa hali.
Jamani, subiri.
Hivi alikuwa nani vile Morrison eh?
Morrison sasa huyu kajisemea. Morrison kafanya mazoezi na sisi, mechi kaenda kucheza na hawa. Wewe fikiria. Na wewe hapo ndio ulimpeleka huku. Nakumbuka hiyo, huyu ndo alimpeleka kwa Samatta. Sasa unaona sasa. Zote fitna. Wewe unajisema
Taja mmoja sema. Taja mmoja. Au
Mimi sitaji mchezaji yoyote. Mimi sitaji.
kashataja mmoja Samatta.
Samatta yupo. Samatta yupo.
Alikiba yupo pia.
Kwa hiyo hamna mwingine.
Lakini wachezaji wangu sitoi.
Wengine waseme, hawe sema wewe mwaga mboga, mimi namwaga mchele.
Sitoi majina.
Jamani hizi hao watu
Tutaanza kuwatoa polepole kuanzia kesho kwa sababu joto linapanda lile. Tutaanza kuwatambulisha polepole.
mmeelewa content hiyo. Hiyo content muhimu kwamba tutaendelea ku hype ili mechi. Juzi niliwaambia hauwezi kila kitu ukamwaga leo. Kwa hiyo kuanzia kesho kupitia social media tatu zote pamoja na Samakiba tutaanza kupost sasa timu Kiba wachezaji ambao watakwenda, timu Samatta wachezaji ambao watakwenda, makocha mmejiandaa na makocha.
Au tuwaache iwe surprise waje kuwaona uwanjani.
Surprise ili wapate kidogo kidogo.
Tutawatajia kidogo kidogo hivyo hivyo.
Makocha ujiandaa kocha.
Kocha ndo mchezaji.
Minziro. Ana kocha. Harmonize.
Yebo.
Maana umesema Konde Boy, hapo Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo. Lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na ilikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kashasemaje? Mimi sipiti. Kasemaje?
Haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo, sasa atakujaje?
Sitopita.
Mbona unanongwa?
This year amesema anapatikana ama hapatikani?
This year hapatikani.
This year.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyeje jamani? Mimi sijui.
Mpange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Sikasema hivyo?
Bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana ndo kasema hivyo. Kwa hiyo sisi tukawa tunasema hapa tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta umpange Harmonize ili mimi nisipite. Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au hivyo. Acha ujinga. Kwa hivyo